Mtume aliwaoa wake wengi kwa lengo gani? Toa ushahidi kwamba hakuoa kwa ajili ya anasa na starehe yake.
Moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuoa katika ujana wake isipokuwa mke mmoja, na yeye alikuwa mjane na mkubwa miaka 15 zaidi kuliko yeye. Mbili, aliwaoa wake zake wote waliokuwa ima wajane au waliopata talaka kwa waume zao ili wapate kujistiri na kujifunza mambo ya dini, washike tabia tukufu na kuwafundisha wake za watu. Tatu, hakuchagua vigori wala warembo. Walipopata heshima, nguvu na ufalme, hata alipopewa ruhusa na Mwenyezi Mungu kwamba anao uwezo wa kuwataliki wote na kuwaoa awatakao, lakini hakumpa talaka hata mmoja wala hakutumia ruhusa hiyo. Nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha aliyekuwa bikira asiyeolewa kabisa, si kwa sababu ya tamaa yake, bali kwa uaminifu wake, ufahamu wake na uwezo wake wa kumbukumbu. Ndiye mwanamke pekee aliyehifadhi hadithi nyingi na mafundisho mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutuletea sisi Waislamu. Naye alifundisha nyuma ya pazia masahaba wengi na makalifa baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, jifunzeni nusu ya dini kwa Bi Aisha radhiallahu anha.